Tuangazie kinachozungumziwa kule, manake mzozo unaoendelea katika uwanja wa JKIA kuhusiana na ule mgomo ambao umekuwa ukifanyika pale ulioitishwa na chama cha KAU umesababisha mtafaruku mkubwa na kuhitilafiana na masuala ya safari za ndege humu nchini, za ndege zinazoingia na zinazoondoka. Hebu tusikilize kinachoendelea katika bunge hilo la Seneti kabla ya kurudi kumaliza mjadala huu.
Kwenda katika miradi, tunafaa tuone afueni kwamba kwa sababu tumepewa pesa kama hizi miaka 3, tumepunguza mifugo kufa, tumepunguza watu kukosa maji, tumepunguza ukosefu wa chakula. Lakini kama saa hii unaangalia mpaka serikali inaingilia, hata Kenya nimeona Nyeri pia, ambapo pia kuna matatizo makubwa sana ya kiangazi, pia kuna fedha ambayo walipata shilingi wanapata milioni ngapi kila mwaka? Wanapata milioni 172 kuangazia matatizo ya Kenya. Sasa ndo nauliza tena ndo tuweze kumalizia. Mnajaribu kabisa, mnaweka watu wa kuangalia mashinani, na ndio hapo hapo tunarudi, lakini mnapata pesa inatumika vibaya. Sasa nyinyi mnaona afueni itakuwa gani? Kwa sababu hata tukifanya hivyo hatuoni. Nyinyi mnaweka mbini kutafuta pesa, mnapatia mangavana, tunafanya kazi yetu hapa, kila mtu anafanya kazi yake. Sasa tufanye nini ili kuhakikisha kwamba fedha haimbiwi, haitumiki? Hatutaki warudishe, kwa sababu ukiimba umeimba, unafaa ufungwe, alafu utarudisha baadaye kama umekula ugali huko. Tunafaa tufanye nini kuhakikisha kwamba hii pesa inafika? Na unaona kama kuna tatizo kwamba pesa yenye mmekuwa mkipatia katika sehemu hizi bado kunakuwa na hizi manjanga ambayo inatupata siku ya leo.
Honorable Chair and honorable members, the solution is very simple. We have established that the devolution needs to go deeper than counties, sub-counties, and wards. What should we do? We in the FLLoCA phase 2, we are going to the village. The superseer, the best superseer, the best person who is feeling the impact of climate change is not a ward, it's not a location, it's not a county, it's a villager. So what we are, based on what we have got, we have seen in the last 4 years, the best thing to do is to get village, we are moving to what is called village-owned enterprises and investments. And those village-owned enterprises, investments, will be supervised by the village elders. We give them the responsibility so that we have a formula. Now we are getting it out of wards. We need to get it to the village, and everybody is in the village, and now we are now working with the village in the phase 2 and their enterprises to provide jobs, to provide responsibility, because the director is in Nairobi. I'm fighting with a global cartel to get climate finance here in the Republic of County. Rarely do I even go to my village to see how they do. I want my village, my grandmother now to take charge. Pesa tumelete, Parliament has appropriated, Senate has done the job. It is now the villagers to get this thing done. We have systems. It has been done last year, last month we were in Indonesia, village owned.
Bila shaka huo ni Peter Odhengo ambaye ni msimamizi wa FLLoCA humu nchini akielezea mikakati na mbinu ambazo zitakuwa zinatumika kuweza kupeleka mradi huo wa FLLoCA hadi katika vijiji ili kuhakikisha kwamba baadhi ya kaunti ama baadhi ya jamii ambazo huwa zinaathirika na masuala ya kiangazi ambayo ni yana